Mimi naitwa Bwana Elias Mahwago Kayandabila, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, na kwa maana hiyo nieleze tu very briefly kwamba Mbogwe inapatikana wapi. Wilaya yetu ya Mbogwe ni wilaya mojawapo kati ya wilaya tano zinazotengeneza mkoa wetu wa Geita, ambao kimsingi mkoa wetu ukiangalia ramani yetu ya nchi ya Tanzania ni mkoa ambao unaweza kusema unapatikana magharibi mwa nchi yetu ya Tanzania. Wilaya ya Mbogwe imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikia adhma ya viwanda kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Sasa sisi kidogo Mbogwe tuna sifa ambayo ni ya kipekee ukijaribu kulinganisha na si wilaya zote tu za mkoa wa Geita, lakini hata maeneo mengi sana ya nchi. Kwanza kijiografia wilaya yetu sisi ya Mbogwe imekaa kimkakati. Na ninaposema kimkakati kijiografia maana yake ni nini? Kwa Kiingereza naweza nikasema iko yani strategically located. Wilaya yetu hii ni kati ya mahala sehemu chache sana nchi hii ambazo inakuunganisha na nchi karibia nne. Yaani hapa tulivyokaa hapa, ukitaka kwenda sasa hivi Uganda, yani huwezi kutembea zaidi ya kilomita 300. Ukitaka kwenda Rwanda huwezi kutembea zaidi ya kilomita 350. Ukitaka kwenda Burundi huwezi kwenda zaidi ya kilomita 350. Lakini pia kwa maana ya kwenda Burundi una uwezo pia wa kwenda maeneo ya mashariki mwa Kongo. Tunaongelea maeneo kama ya Bukavu na Goma. Na watu wote hao wanapita katika eneo letu. Mtu ambaye hafahamu Mbogwe aelewe kwamba ni eneo ambalo liko strategically located, na kwa maana hiyo ina mahusiano makubwa sana na market. Kwa maana hiyo nchi zote hizo, hawa ni watu ambao tumekuwa tukifanya interaction kubwa, kuna mwingiliano mkubwa ukijaribu kuangalia kwenye maeneo yetu haya pamoja na wananchi wa nchi hizo zingine ambazo nimezitaja. Lakini pia tuko kimkakati kwa maana ya location pia, kwa sababu tumepata bahati. Unajua kwenye mikoa hii ya magharibi kuna baadhi ya maeneo ambayo hayajafikiwa na grid ya taifa. Sasa sisi kwa bahati nzuri Mbogwe tuko kwenye national grid kwa maana ya umeme ule, umeme mkubwa ambao bado ni muhimu sana kwa maana ya unapoongelea masuala ya wawekezaji. Lakini zaidi ya yote tumeunganishwa na barabara ya lami, barabara kuu inayoweza kutoka Dar es Salaam all the way mpaka kwenye mipaka hii ambayo nimekutajia, inakuja inapita Kahama na inapita hapa kwetu. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani strategically wilaya yetu imekuwa ni tofauti sana na wilaya zingine ambazo tumezoea za mkoa wetu wa Geita. Na kwa maana hiyo tunaposema watu kuja kuwekeza hapa, maana yake usafiri sio changamoto, lakini pia tunasema market pia ni kubwa. Lakini tu niwakumbushe population ya kwetu hapa Mbogwe peke yake tuko na zaidi ya watu 200,000 kwa mujibu wa sensa iliyofanywa mwaka 2012. Kwa hiyo kimsingi nadhani watu ambao kwenye area hiyo ya uwekezaji nadhani wamenielewa, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwamba ni sehemu sahihi sana kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Mbogwe. Eneo letu hili ni eneo ambalo kimsingi tumepata baraka ya kuwa na uwepo wa madini. Mimi ndugu mtangazaji, kimsingi background yangu mimi ni geoscientist kwa maana ya geologist, na naamini kabisa Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi sahihi kwa sababu aliona CV yangu kunileta maeneo haya ili tuweze kusaidiana. Kwa hiyo kimsingi kwenye masuala yetu ya geology ni kwamba geolojia ya hapa ina support uwepo wa madini hususan ya dhahabu. Kwa hivyo wako kwenye formation tunaita ni Greenstone Belt, ambayo kama wanavyofahamu Geita na maeneo ya Shinyanga yako kwenye ukanda huo, na hapa kwetu tumepata baraka hiyo, na kwa maana hiyo kuna uchimbaji mkubwa sana na mwingi katika level ya wachimbaji wadogo. Yako maandalizi yanafanyika kwa maana ya kwenda kwenye uchimbaji wa kati. Kwa maana hiyo sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wenye nia njema na ambao wangependa sana kuwekeza kwenye maeneo ya madini kwamba kama nilivyosema Kwa maana ya location strategically ni maeneo sahihi sana kuja kuwekeza kwenye maeneo ya uchenjuaji, kwa sababu tuna marudio kwa maana ya tailings, marudio mengi sana ambayo yanapatikana kutokana na uchimbaji ule mdogo, na kwa maana hiyo tunafahamu wote wachimbaji wadogo hawana teknolojia. Kwa hiyo kuna opportunity ambayo iko kwa ajili ya kufanya processing, reprocessing ya yale zile tailings, kwa maana yale marudio ambayo yako pale. Sisi kama wilaya tokea nimefika mimi hapa 2016 katika kipindi hiki cha miaka miwili nimeweza kutenga maeneo yenye ukubwa wa ekari 480 kwa maana sasa ya kutenga maeneo ya uwekaji wa viwanda. Sasa huko nyuma kabla sijafika haya mambo ya processing plant kwa maana ya uchimbaji, uchenjuaji kwenye uchimbaji yalikuwa yakifanyika kiholela. Kwa hiyo baada ya kufika nilikaa tukakubaliana na wenzangu, tumepanga maeneo, sababu hivi ni viwanda, unaongelea viwanda na vina mambo yake mengi sana ya kuyaangalia. Kwa hiyo hizi ekari 480 tumezitenga katika maeneo kama matatu. Eneo la kwanza ni eneo la Rubeho ambalo liko kwenye barabara kubwa hii. Kwa sababu ya kiusalama tulisema ni vizuri tukawa na maeneo ambayo karibu na barabara kubwa, lakini kuna eneo letu la kijiji cha Shenda hapo jirani na hapo sio mbali, lakini pia na eneo letu la Mzambarauni hapa tumetenga. Kwa hiyo jumla yake inatuletea ekari 480. Yako mazao ya biashara matano ambayo serikali imeelekeza na ina nia thabiti kabisa ya kuyafufua. Ukiangalia tu hata kwenye cover ya juu ya haya maelekezo, mazao yenyewe ni tuna chai utaiona pale juu, lakini pia tuna kahawa utaiona pale inafuata, lakini pia utaona tuna korosho iko pale, na utakuja kuona hapa kuna tumbaku iko pale, na mwisho hapa chini utaona hapa tuna pamba ambayo kwa ukanda wetu sisi huu pamba hii tuna jina letu tunasema ni dhahabu nyeupe. Sasa huko nyuma eneo letu hili kabla ya kuundwa mkoa wa Geita lilikuwa liko chini ya mkoa wa Shinyanga, na kwa maana hiyo serikali katika kuimarisha mazao haya, mbinu mojawapo ni kuhakikisha vyama vya ushirika vinafufuliwa. Nadhani hilo sihitaji kulisema, maelekezo mazuri sana ya serikali na chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, kazi kubwa imeshakwisha fanyika kufufua vyama vya vitu vya ushirika. Na mimi nichukua nafasi kuipongeza serikali kwa dhati kabisa, na hasa ni katika kufufua shirika letu, chama chetu cha ushirika cha Shireku. Kwa hiyo wakati huo tukiwa bado chini ya Shinyanga, eneo hili lilikuwa bado chini ya Shinyanga, chama kikuu cha ushirika hapa kilikuwa ni Shireku, Shinyanga Cooperative Union. Sasa tulipata bahati, au wenzetu wa Mbogwe hapa tuna bahati kwamba Shireku waliweka kiwanda kikubwa sana cha kuchakata pamba kwenye eneo letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamba sasa ni zao ambalo linahitajika sana kama malighafi kwa ajili ya nguo, wote tunafahamu. Kwa hiyo sasa sisi tuna bahati ya kuwa na kiwanda hapo ambacho sasa vyama vya msingi sasa hivi vimefufuliwa na wamegawana mali. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu tuna mkoa mwingine hatuwezi kuendelea kuwa Shireku. Kwa hiyo wilaya yetu ya Bukombe, yani Mbogwe na Bukombe vimeanzisha cooperative union yao ambayo inaitwa MBCU. Sasa taratibu zinaendelea kukamilishwa ili sasa kiwanda hiki umiliki wake uweze kutoka Shireku. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais sasa tunaanza kuziona zinafanya kazi za kufufua sasa viwanda. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine ambalo pia niomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwa ujumla na watu wote ambao ni wageni ambao wanataka kuwekeza wafike Mbogwe pia waangalie kiwanda kipo, one of the best kiwanda cha kuchakata pamba katika eneo letu hili la Tanzania. Waje wakione hapa kina uwezo mkubwa tu, lakini pia pamba inapatikana hapa na kwenye maeneo mengine yote ya jirani. Eneo lingine ambalo ni la uwekezaji ni eneo la stand. Kama nilivyosema, eneo letu hili ni very strategic. Ni location ambayo inatumia watu ambao wanaishi kwenye mikoa yetu ya pande za magharibi, mikoa ya Kigoma na Kagera, lakini pia ni eneo ambalo linaenda kwenye nchi hizo za maziwa makuu kama nilivyozitaja. Kwa maana hiyo ni barabara ambayo iko busy sana. Kwa hivyo baada ya kufika nilikuta hakuna stand. Hata sasa hivi bado hatujaona eneo la stand. Lakini gari zinazopita hapa kwa mahesabu ambayo tumefanya kwa haraka za abiria peke yake zinapita gari karibia 200 kwa siku. Kwa hiyo it's an opportunity. Kwa hiyo tulichokifanya, tulishauri Na tumefanikiwa kuweza kununua eneo na tumekwisha lilipia eneo la ekari 10 liko kwenye kijiji cha jirani hapo wanaita Mzambarauni. Actually liko pembeni kabisa mwa hicho kiwanda nilichokuwa nakielezea cha pamba cha Cargill. Kwa tayari tumeshakwisha linunua, viwanja vimeshapimwa, viwanja karibia 860 vimekwisha pimwa na ni eneo ambalo limeshapimwa. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa tunachokifanya ni kutafuta sasa wawekezaji ambao wanaweza wakaja tukakaa nao mezani. Kwa hiyo it's another area, ni eneo lingine ambalo linatoa opportunity sasa kwa maana ya watu kuja kuwekeza, sio tu kwa kupata makusanyo ya mabasi na magari yale ya abiria yanayoingia mule ndani, lakini pia tukilitumia vizuri kutakuwa kuna maduka mule, tunaweza tukajenga vibanda mule kwa maana ya maduka lakini pia ni eneo ambalo linafaa kuweza kuweka mahotel kwa maana ya watu wanataka kusafiri, wanatoka vijijini, watakuja watalala hapa, watapanda mabasi. Kwa hivyo ni another area ambayo tumeweza kuiainisha na kuona kwamba kuna opportunity ya wawekezaji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Ukanda wetu huu ni ukanda wa madini kama tulivyosema, na hasa wachimbaji wadogo. Kwa hivyo kuna circulation, mzunguko wa fedha uko juu. Kwa hiyo utaweza kuona mambo ya ujenzi, masuala ya ujenzi yako juu sana hapa. Mji unakuwa kwa kasi sana. Ukilinganisha miaka miwili iliyokuja na sasa hivi utaona tofauti kubwa sana. Kwa hivyo ni eneo la upandaji miti pia linaweza likatusaidia kwa maana ya biashara ya mbao. Lakini pia hapa kwa sababu uchimbaji mdogo, wachimbaji wanakata miti sana. Tuna changamoto ya wachimbaji kukata miti, demand ni kubwa sana kwa sababu ya kitu kinaitwa artificial support wakati wanafanya zile pits zao wanavyochimba, yani timbering kwa ajili ya kuweka support. Kwa hiyo kuna demand kubwa sana ya miti, watu wanafuata miti mpaka Biharamulo kwa ajili ya kuja kufanya. Sasa ni eneo lingine pia ambalo wanaweza kukaribisha watu, tunapenda kukaribisha watu, maeneo yapo ili waweze kuwa na biashara ya upandaji miti kwa maana ya kusupport kwenye matimbering, tuweze ku avoid sasa madhara mengine ya kimazingira, lakini pia kwenye swala letu la ujenzi. Maeneo haya ya ukanda wa Geita kuna ufugaji mkubwa sana wa wanyama na hususan ng'ombe. Kwa sisi pia eneo letu hili la Mbogwe tunakaribisha sana uwekezaji, na tayari mambo mengi yanafanyika kuhusiana na unenepeshaji wa mifugo kwa maana ya tunasema fattening ya mifugo. Kwa hiyo watu wanachukua ng'ombe wale wa kienyeji wanawaingiza kwenye program, wananenepa, alafu then baadaye wanawasafirisha. Lakini niseme tu maeneo yapo. Moja eneo tumetenga pia ni eneo la Rubeho kwa ajili ya watu ambao wana interest za kuwekeza kwenye maeneo ya unenepeshaji wa mifugo.